Mimi naitwa Kitende Gabriel, natokea mkoa wa Arusha, wilaya ya Ngorongoro. Ni mkazi wa Ngorongoro, ni mzaliwa wa Ngorongoro. Niko hapa nikiwa Mtanzania, nikitaka kuzungumzia masuala yanayoendelea Ngorongoro. Nadhani wengi wameshapigia kelele na bado tutaendelea kupigia, kwa sababu sisi ni Watanzania na sisi tuongee, tusikike kwa Watanzania na tuweze kuzungumza na Watanzania ili tuangalie, tujue kwamba tutapataje namna ya kuishi kesho yetu, kwa sababu kuishi kesho yetu bado inakuwa bado ina changamoto sana kwa wilaya ya Ngorongoro. Kwa hiyo nipo mbele yenu nikitaka tupaze sauti kwa pamoja, sababu haki yangu ni haki yako, ili hata kesho yako tujue namna ya kuishi kama binadamu. Mimi hapa nipo kwa masuala ya Ngorongoro kuhusu uhamishaji wa Ngorongoro. Serikali wanahamisha watu Ngorongoro kupeleka wilaya ya Handeni, kijiji cha Msomera, wakidai ni kupisha uhifadhi Ngorongoro. Hatujakataa kwa sababu sisi pia ni miongoni wanaoweza kujenga taifa na tupo kwa maslahi ya taifa, bado tunahitaji kujenga mapana ya taifa. Kwa hiyo kiujumla, na sisi pia ni walindaji kama serikali wanavyosema. Watu waliopo Ngorongoro wanaishi kwa tabu sana kwa sasa hivi, kwa nyakati hizi, kutokana na mshamsha hapa na pale, wakidai kwamba serikali wanataka kuwa Ngorongoro kufanya kwa hifadhi inayoharibiwa na Wamasai, na si kweli, kwa sababu sisi ni watunza mazingira na tunapenda hifadhi na tunapenda taifa. Ngorongoro kuna changamoto kubwa kuu moja, unyanyasaji wa haki kwa wananchi walioko. Sana sana sehemu tunayohusisha ni Wizara ya Maliasili ikiongozwa na serikali kuu, kwa sababu ujumbe huu na mpaka kitu kufanyika serikali kuu na yenyewe pia inajua, sababu idara ya maliasili inatoka kwenye serikali kuu. Kwa hiyo tunachowaomba Watanzania, Ngorongoro si hifadhi kama inavyotegemewa. Ngorongoro ni ardhi mseto yenye jumuiko ya wanyama na binadamu, na tunaishi vizuri bila shida yoyote. Hatuharibu msitu, hatuui wanyama wala hatuli nyama za wanyama. Kwa hiyo tunaipenda sana Ngorongoro na tunaipenda taifa pia. Tunachowaomba viongozi wa nchi hii waangalie watu wa Ngorongoro kama Watanzania, kama walivyo Watanzania wengine kwa mambo yanayoendelea. Ngorongoro hawalimi, hawajengi, hawapati huduma sahihi za kijamii kwa sababu ya serikali kuzuia, wakiweka neno uhifadhi. Na uhifadhi tangia awali ni uhifadhi unaochanganyikana binadamu na wanyama, na kipindi cha nyuma huduma zote tunazipata na tunataka tuendelee kuzipata hizo huduma, kwa sababu sisi ni watu, na wanavyodai kwamba sisi watu wa Ngorongoro tumeongezeka, ndio tumeongezeka, lakini ukubwa wa Ngorongoro bado ni kubwa sana kuliko inavyotangazwa kwamba Ngorongoro imeshakuwa padogo kwa watu wanaoishi. Ngorongoro ni kubwa mara mbili ya Zanzibar na inaweza ikalingana na Dar es Salaam. Kwa hiyo Ngorongoro bado ni kubwa, ina sehemu ya kumudu wanyama na binadamu wanaoishi. Tunachowaomba, tunaomba haki itendeke kwa wanaosema kwamba wanataka kueneza uhifadhi bora ya Ngorongoro iwe hifadhi. Wanaharibu hifadhi kwa kulinda maslahi binafsi na sio kulinda haki za watu wanaoishi Ngorongoro. Mojawapo sisi watu wanaoishi Ngorongoro, mimi nikiwa mojawapo wa washirika, nazungumzia haya kwa sababu ni Ngorongoro na ni nyumbani na ndio makazi. Baba yangu, babu yake, baba yake wote walizikwa Ngorongoro na walizaliwa Ngorongoro. Na kwa hivyo Ngorongoro ni nyumbani, miaka nenda rudi, na hata hawa wanaotangaza kwamba ni hifadhi waje tu tujadili namna ya pamoja, kwa sababu hakuna mazingira yoyote unayoweza kumpeleka mkazi wa Ngorongoro na akamudu kwa maisha waliozoea ya ufugaji na maisha mengine.
Tumekubali kutolima na tumemudu maisha bila kupigana na serikali wala bila kulaumu na serikali. Na kama kweli wanajenga Ngorongoro, kama ni watu wa Tanzania walioko kama Watanzania, waache neno hiari iende kama hiari. Wanaotaka kuhama kwa Ngorongoro wahame, na sio kushawishiwa kwa hela, na sio kutishiwa maisha, na sio kufanyiwa vingine. Ngorongoro tumenyimwa maendeleo takriban miaka 3 ambaye wameanzisha hii neno hiari kwa kuhama Ngorongoro. Hiari ni kitu ambaye mimi mwenyewe hata hapa nikisema ni hiari naama na sijafukuzwa na mtu na sijashawishiwa na mtu, hiyo ni hiari. Lakini inayotendeka Ngorongoro si hiari, kwa sababu maendeleo hayo tusingenyimwa. Karatu ni mbali, ni wilaya ya jirani na ndio tunafuata huduma sahihi. Ngorongoro tumebanwa hizo huduma. Serikali ilijidanganya ikatoa milioni 100 kwa sanati ya Nainokanoka, lakini ziliishia hivyo, hatujui ilikoisha. Kipindi cha corona, ile mgawio wa hela za corona ilitolewa Ngorongoro, lakini hatujui zimeishia wapi na mpaka sasa. Kwa hiyo Ngorongoro tunaishi maisha magumu kutokana na watu, baadhi ya watu wanaosema kwamba wanaipenda hifadhi wanafanya tuishi mazingira magumu kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Ngorongoro tunafukuzwa kwa sababu wao wanataka kufanya biashara bila kushirikisha wakazi na bila kukaa meza ya pamoja ya kujadili namna nini kifanyike ili tuweze kuondoa taswira ya watu wawili tofauti kati ya wananchi na kati ya serikali. Tunachowaomba serikali, tena hasa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asimamie kama sisi pia ni Watanzania wanaojenga taifa la Tanzania. Tunaomba haki ipatikane Ngorongoro bila kutumia silaha wala kutumia nguvu yote ya dola, kwa sababu sisi pia ni Watanzania na sisi pia ni wajenga taifa kama Watanzania wengine. Kuna mengi ambayo tunaweza kuzungumza. Mama, tunakuomba utusikilize, uendelee kutusikiliza kwa sababu kati ya watu unaoongoza milioni 61 ya Watanzania na Wanangorongoro wapo milioni wa 61. Kwa hiyo tunaomba haki ipatikane. Na nisungumzie pia swala la tarafa ya Loliondo, kwa sababu ni wilaya moja lakini tarafa tofauti. Loliondo pia ina changamoto yake, na changamoto yake kubwa, hawana hiari kama wanavyotumia kwa Ngorongoro kwamba neno la hiari. Wanatumia nguvu ya dola kuwaondoa watu kwa pori inaitwa pori tengefu la Pololeti. Na kwa hayo yote tunaomba wasikilize, kwa sababu hilo tulipeleka mahakamani na tuliweza kusikilizwa na mahakama, na mahakama ikaamuru kusimamisha hiyo pori tengefu la haramu isitumike kama game control area, itumike kama kwa shughuli zingine zilizokuwa zinatumika mwanzoni. Lakini mpaka sasa mahakama ilivyoamuru hivyo, serikali na mkuu wa wilaya na taasisi yake yote au wanashirika wake wote wanaotangaza pori tengefu la Pololeti bado wanaendeleza hujuma wa kukamata mifugo na kuwatesa na kuwapiga watu. Kwa hiyo tunachowaomba, naomba mara moja, kama si ni Watanzania, waache hizo vitendo wanavyovifanya kwa sababu sio vya kiungwana. Nimalizie na mambo matatu ambaye ndio hitimisho yangu. Swala la kwanza ni kuhusu mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Walidanganya wananchi kuleta chumvi baada ya kukataza hiyo katizo lao waliokataza kwenda mfugo, na baadaye wakatuletea chumvi ambaye ina sumu ambaye imetuathiri sana kama wana Ngorongoro, imeua mifugo mingi na imefanya familia nyingi kuwa maskini kwa sababu ya kuua mifugo. Hilo pia ni changamoto. Bado tuna tatizo hilo kwa sababu mifugo zile bado hazipati nafasi ya kwenda kula chumvi kwa mazingira yale ambao walikuwa wanazipatia. Na yale mazingira kwenye hali kama hiyo inasababishia mifugo kutokuwa na afya nzuri kwa sababu ya mazingira kutokosa chumvi. Na La pili, swala la getini. Getini pia limeshakuwa changamoto kubwa sana. Imekuwa kama sisi si Watanzania, wakati sisi pia ni watu ambaye ni Watanzania wanaofanikisha taifa kuingiza pato la taifa kupitia geti la Ngorongoro, wakijua watalii wakiingia Ngorongoro kwenda kuangalia wanyama na binadamu. Lakini pale getini tunazuiliwa, haijalishi wewe ni mkazi, haijalishi wewe ni mzazi, haijalishi wewe ni mgonjwa, kwa sababu Ngorongoro tunatoka kwa sababu ya ugonjwa kufuata Ulaya Karatu, lakini kurudi getini inakuwa changamoto kubwa sana. Tunazuiliwa, tunakamatwa, tunanyimwa kwenda manyumbani, mpaka baadaye viongozi, baadhi ya viongozi na wenyewe wanaingilia, lakini bado kutakuwa na kelele tu. Kwa hiyo tunaomba pia na hilo isitishwe mara moja, kwa sababu kuna sababu nyingi ya kufanya ambaye kujua mwana Ngorongoro na kujua si mwana Ngorongoro. Mojawapo, kiongozi au wale wafanyakazi wa getini mamlaka wafate yafuatayo wakitaka kujenga taifa na kujua wana Ngorongoro na kujua Watanzania wengine, hata kama ni kulipia, kuna uwezekano wa kulipia, lakini sio wana Ngorongoro walipia wanaokuwa ndani ya Ngorongoro, kwa sababu ni makazi na wataendelea kuwa makazi na iwezi kulipa. Uliza ajue mbunge wake, ajue diwani wake, ajue mwenyekiti wake. Hiyo ni kitambulisho moja kwa moja kwa wakazi wa Ngorongoro, kwa sababu ni wakazi wa halali. Lingine ni walaani na ni tuwakemee katibu wa CCM mkoa kwa kuandika barua ya chama kwenda kwenye pori tengefu la Pololet waliokamatia mifugo. Siku zote walikuwa wapi? Tumepigwa risasi, tumeuliwa, tumenyimwa huduma za kijamii ndani ya miaka mitatu, ikiwa hawa hao ndio viongozi. Halafu leo kitu kimoja ya siku moja waje waandike barua. Ni ya kinafiki na itaendelea kuwa ya kinafiki, na tuwasikilize waendelee na propaganda zao za kupotosha Watanzania, lakini wanachokifanya sio haki, kwa sababu Ngorongoro tupo kama Watanzania wengine, na serikali ni moja na mahakama ni moja na CCM ni moja. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza leo CCM kuja kuandika barua eti ya kuomba mifugo iachiwe ndani ya pori tengefu la Pololet ambaye ni haramu. Mahakama imeshasimamisha shughuli zinazofanyika za gemu. Asanteni.
BMG, pamoja daima.